Video ambayo inaonyesha maudhui ya namna gani ambavyo watu wameamua kuweza kusambaza injili kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ili kufikia mpaka wewe ambao unanitazama sasa hivi hapa. So leo katika kufanya huduma yao pia ya kiroho ni kwamba wametutembelea Dodoma TV saa hii kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho wanakikusudia ama pia wanakifanya kwa ajili ya kuhakikisha ni kwamba mambo yanakuwa mswano msanulile, kila kitu kinakuwa shwari. Sijajua kiongozi ni nani, baba mwenyekiti, sijui kwa master, sijui ni nani. Kiongozi ni nani? Hapo kiongozi. Kiongozi ndio usimame tu hapa. Kiongozi ni huyu hapa, kiongozi yuko hapa. Kwa wewe ni mwenyekiti ama ni nani kicheo?
Mimi ni mwalimu, ni mwalimu wa kwaya ya Ua la Sharoni, lakini ni mwalimu msaidizi.
Mwalimu.
Kwaya la Ua la Sharoni na walimu wawili.
Okay.
Mwalimu ambaye kiongozi ni huyu mama hapo, lakini mwalimu msaidizi.
Wewe ni mwalimu msaidizi.
Ndio, lakini pia nina kaimu nafasi ya mwenyekiti kwa sababu kwa sasa bado hatuna mwenyekiti, lakini nafanya kazi kama mwenyekiti pia. Ndio.
Ya mwenyekiti hayupo. Ya, okay. So wewe ni mwenyekiti. Kwa hiyo wewe ndio mwenye cheo sasa, wewe ndio bosi. Hapo sasa nimekupata, nimekusoma.
Kweli. Sawa sawa.
Na kwa yenu inaitwaje?
Kwaya yetu inaitwa Ua la Sharoni.
Ua la Sharoni. Na inapatikana wapi?
Ua la Sharoni. Inapatikana Dodoma, sehemu wanaita Mji Mwema, Dodoma. Lakini ni kwaya kanisa la Church of God in Tanzania.
Yeah, okay. Hapo kanisa liko huko kwa Mji Mwema.
Ndio. Kanisa liko Mji Mwema.
Yeah, okay. Sawa. Na ilianzisha mwaka gani iko wapi?
Kwaya kwa kweli mpaka sasa tuna umri kama wa miaka ya 7 hivi.
Miaka zaidi ya 7.
Ndio.
Kwa kumbe ni wakongwe. Kwa wengine wanakuja, wanaondoka kwenye kwaya, wengine wanakuja wanaungana na nyie pia. So mnakuwa mnatoka.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwenye makanisa ambayo tunasali haya, kuna zile kwaya ambayo kwaya ya vijana, unakuta labda kwaya ya Sayuni, yani kwaya fulani ya makamo, alafu then kuna kwaya fulani hivi ya wazee. Nyie ni, alafu kuna kwaya zingine ambazo ni kwaya mchanganyiko, yani kwamba wote mpo. Nyie ni kwaya namna gani hapo kwenu?
Sisi tuseme kanisa letu lina kwaya moja, lakini pia tuko mchanganyiko wa vijana na wakina mama. Kwa hatuna kwaya ya watoto. Ni kwaya moja.
Yaani kwaya moja. Kwa hiyo kijana akitaka kuimba, kwa mfano mimi nataka kuwa mwimbaji, nakuja kwenu.
Naam.
Mtu mzima vyovyote vile.
Kabisa kabisa. Yaani bila shaka kabisa.
Okay, na shughuli zinaenda sawa.
Vizuri kabisa.
Okay. Mbona naona kama vijana kama wapo wa kutosha, au ni kwaya kubwa ni kwamba wengine hajapata nafasi ya kuweza kuja?
Kwa kweli hapa kwa timu tulionayo ndio hivi tulivyo.
Ndio kwaya yenyewe.
Ndio.
Ndivyo mlivyo. Imependeza sana isema. Sawa. Kwa kama ni kwaya moja manake ni kwamba wote mnakuwa ni kitu kimoja, sio?
Ni kitu kimoja.
Yeah, kwenye kanisa moja nilikuwa sali. Watu walikuwa wanashindana, kwaya hii, kwaya hii, hadi leo wale waliimba hivi Jumapili, Jumapili ngoja tukawakomeshe. Wao wanakuja pia wanakomeshana.
Ndio.
Yeah. Na mmekuja na wimbo. Huu wimbo wenu ni wangapi?
Tuna wimbo wetu. Wimbo wetu huu tuna albamu ambayo tumetoa, lakini tuna albamu mbili mpaka sasa. Ila albamu ya kwanza tumefanya video nyimbo 3, lakini kwa leo tutatambulisha wimbo mmoja ambao ndio huu ambao nafikiri mtoka kutazama, wa jina la Yesu.
Tumetoka kuutazama.
Ndio.
Yeah. Kwa mna album. Album imetoka mwaka gani?
Albamu tumefanya hii albamu tulionayo sasa hivi tumeifanya toka mwaka jana.
Mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Okay.
Lakini mwaka huu tumefanya albamu nyingine ya audio, bado hatujafanya video, ila hii albamu ya kwanza tumeshafanya video kama nyimbo 3, na wimbo wa kwanza ndio huu ambao tumeutazama.
Ndio huo ambao tumetoka kuutazama.
Ndio.
Mnafanyaje yani kuhakikisha kwamba mnapata kitu bora? Yaani mnafanyaje? Mnachangishana wenyewe wenyewe sadaka za Wakristo pale, ama kuna utaratibu gani ambao mnatumia nyewe kutengeneza video zenu lakini pia kufanya nyimbo zenu?
Kwa kweli kazi ya Mungu inataka moyo. Inataka moyo. Kwa huduma yetu sisi mpaka sasa hatuna sponsor wote. Kwa hiyo tunakamatana wenyewe, tunachangishana na sadaka za waumini na mpaka hatua hii tulipofika sasa.
Yeah.
Ndio.
Kabla tujapata kionjo tuwafahamu pia wote walioongozana hapa na mwenyewe, lakini pia kwaya hapa Sharoni. Inaitwa kwaya ya Ua la Sharoni, au sio?
Ua la Sharoni. Ndio.
Kwa wako hapa pale kama hiki hapa tufahamiane kwa mzunguko. Unaweza kwenda kupumzika tu pale mwenyekiti. Karibu baba, shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Sande Maede,
Unaimba sauti ya ngapi?
Mimi sauti ya tauti.
Sauti ya tatu.
Ndio.
Hii ni sauti ya tatu, yani pale katikati. Au kwa na ladha fulani hivi hatari sana. Kwa hiyo una miaka mingapi katika swala zima la uimbaji au kumwimbia Mungu?
Swala zima la uimbaji
Sogeza maiki.
nimeokoka mwaka 1900
Kaokoka mwaka 1900 na au
hapana, 2016.
na 2016.
Yeah.
Kipindi hicho ilikuwa tu ni kwamba ni mwamba tu, yani hivyo tu.
Mimi kweli nilikuwa ni brother man sana, mcheza disco sana.
Kitu Kwa disco za hapa hapa Dodoma au zilikuwa disco za ila baadaye ukaja ukaokoka.
Hapa hapa Dodoma. Nimeanza kucheza disco tangia mwaka 94, 95, 96, 97.
95 huko tunazaliwa nini, yani ndio wewe tayari unapiga majoka.
Ni sahihi kabisa.
Hey! Aisee, hatari. Kwa maana yake yani umekula chumvi kwenye mambo ya kishetani ya nini na nini ambayo tunaweza tukaita katika lugha hiyo kwako ndio inakuwa lugha rahisi. Na then baada hapo ukaamua kuweza sasa kuokoka. Nini kilisababisha ukaokoka katika mwaka wa 2016? Kuna watu wengine wanapitia magumu ndio wanaamua kwenda kuokoka, lakini pia kuna watu wengine ni kwamba yeye tu alikaa, Mwenyezi Mungu akaamua ngoja nikibadilishe hichi kiumbe kikahubiri huko. Wewe nini kilitokea?
Kwanza najutia sana ambapo nilipopitia.
Yeah.
Kwa hiyo yani hata sitaki kuongea mengi sana kwa sababu
Sisi tunataka machache.
kwa hiyo kwa kweli nikielezea inaniumiza sana.
Nakuumiza sana.
Naona kwamba nilikula hasara kabisa.
Ulikula hasara. Sasa kwa ajili ya kuweza kubadilisha umma, umeona, kuwabadilisha vijana wengine ambao wanaona ndio ujanja huu hapo sasa, waabudu wafanye chochote, lakini pia ni kwamba wapo wapo tu wanavuta mibangi muda mwingine kupitiliza. Tuambie yani kwamba hasara gani ambayo ulipoteza. Inawezekana labda kuna mtu mwingine juzi nilikutana naye akaniambia mimi niliokoka kwa sababu nilifunikwa tairi la moto, nikawekewa matakataka yote, alafu nikapigwa kiberiti. Umeona? Wakajua nimekufa. Kwa baada ya hapo sasa ni kwamba kaja akachomoka Msamaria mwingine mwema tukaja kumuona akakimbia na ule moto. Kukimbia na ule moto ndo akaja akasaidiwa akapona. Baada ya hapo mzee ni mtumishi wa kanisani tena, ni kwamba anapiga kinanda. Umeona? Kwa kila mtu ana tukio lake. Yeye alikuwa mwizi, wewe mlevi.
Mimi cha kwanza nilikuwa mvuta sigara, mvuta bangi.
Yeah.
Yaani hata mambo ya kuuza bangi nimeuza sana.
Okay.
Lakini ile ilikuwa ni shetani alikuwa ananitumia.
Sasa.
Kwa hiyo hata sasa hivi nalaumu sana.
Kwa nini ulipitia?
Lakini namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo aliyonipa kwamba nikapata wokovu.
Amina.
Na ndio maana mpaka leo hii nipo hapa.
Amina.
Kwa hiyo mimi nawaeleza vijana wenzangu, kwa sababu katika hii nafasi ambayo walipo wanasema kwamba wanatumia ujana.
Yeah. Bora.
Kwanza hata kuna wengine nikiwashuhudiaga kuhusu mambo ya wokovu wanasema wewe ushazeeka bwana, wewe tuache na sisi tule.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nawapa pole sana, ila
Yaani wanahisi kwamba wewe muda wako umeisha, kwa ni muda wao wa kustareheka, kwa wanahisi kama vile unawapotezea muda yani.
nawapotezea muda.
Ila kumbe kuna faida ya kuweza baada ya kuokoka, faida gani ambayo umeweza kuyapata?
Kumbe kuna faida. Yaani cha kwanza faida ambayo niliyoipata, cha kwanza nipo kwanza yani katika amani, huru.
Huru.
Unaona? Alafu na lile kila ninaloliomba kwa Mungu ananipatia.
Amina.
Kwa sababu yani ningekuwepo katika ile hali ile ya kwanza, mimi nadhani kwamba ningekuwa naishi bila amani. Lakini hapa sasa hivi hata kama nikiwepo sina hela, lakini bado na amani.
Yeah. Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu ya ushuhuda wako ili tuendelee kuenjoy, lakini pia tubadilike yani tubadilishe kizazi kikubwa sana kupitia njia ya uimbaji.
Amina, amina. Amina, amina, amina.
Basi mic ilipatike ipite huko. Huyu sasa ni kijana, nguvu kabisa inaonyesha ziko za kutosha. Huyu hapa kazaliwa kwenye wokovu au naye ni kwamba aliokoka katikati?
Hapana, mimi sijazaliwa kwenye wokovu. Ila napenda kujitambulisha kwanza, majina yangu naitwa Emmanuel Leonard Charles, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Sijazaliwa kwenye wokovu, nimezaliwa kwenye mazingira ambayo kama mwenzangu alivyoelezea. Mimi nimezaliwa hapo Chang'ombe, kama unajua vizuri Chang'ombe kipindi hicho ndio ilikuwa ya moto. Nimezaliwa hapo Chang'ombe, nimekulia mazingira hapo Chang'ombe. Kikweli mpaka kufikia hapa namshukuru Mungu sana, maana mazingira ambayo nimetokea mpaka kufika hapa ni historia ngumu sana.
Yeah. Kama ulikuwa unazungukwa na watu ambao sometimes sio sahihi.
Yaani nilikuwa nazungukwa na watu ambao sio sahihi kabisa.
Yeah, alafu ni kwamba ukaja ukashtuka ukaja kuspiti huko. Alafu Yesu ukasimama. Unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya pili.
Sauti ya pili. Aha. Sauti ya pili. Kwa kati ya hii ni ipi ya tatu ipi ya pili? Hii, alafu na hii. Au hamna hata sauti, ni ya 18. Kwa mfano ya pili ndio itakuwaje?
Kuna ile ya pili kama mfano. Jina la Yesu jina lipitalo majina yote, jina la Yesu jina laweza yote.
Hapo hapo. Sasa tuchapie ya tatu kwenye hiyo hiyo ngoma. Kwa hiyo wimbo. Yaani kwa sauti ya tatu sasa.
Jina la Yesu jina lipitalo majina yote, jina la Yesu jina laweza yote.
Okay. Ah. Kwa njia ni zile zile ile kwa namna. Unaelewa. Mpatie mama pale naye tumfahamu. Naitwa dada nani?
Naitwa dada Ana.
Dada Ana. Wewe ya ngapi? Ya kwanza?
Ya pili.
Ya pili. Kwa hiyo unafanana na huyu hapa. Na wewe pia unatokea mtaa huo wa Mji Mwema.
Mimi natokea Mnada Mpya.
Mnada Mpya. Okay, sawa. Dada nani pale pembeni naye?
Mimi naitwa Rose Antoni.
Rose Antoni.
Ndio.
Mimi naitwa Rose Antoni, kajificha huko. Rose Antoni, unaona unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Ndio.
Okay. Kuna sauti naitafuta. Twende kazi hapo dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo sauti yako kidogo haipo vizuri.
Pole.
Kwa jina ni Elizabeth Zakaria, natokea Mji Mwema.
Mji Mwema. Wewe sauti ya ngapi?
Amina. Ya kwanza.
Okay, pole asiye kwa sauti yako kuondoka kidogo. Twende pale dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Tumaini Leonard, natokea katika kanisa la Church of God in Tanzania, Mji Mwema.
Mji Mwema.
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Ah, nyie sasa. Mimi mamangu alikuwa mpaka alikuwa anaipiga sauti ya kwanza. Kwa kuna muda akianza akiona osha vyombo vyake pale anapopita pita, akianza kuimba mtajua tu kumekucha. Nyie ndo wale yani vinanda au sio? Wewe kama kijana na ni binti, ukiwa unaambia mabinti wenzako labda kwenye vikoba huko, labda kwenye mambo yenu ambayo mnafanya kama binti kwamba naenda kufanya mazoezi kanisani, wao wanakuchukuliaje? Hususan wale ambao hawajaokoka.
Yaani kwa hususan kwa wale ambao hawajaokoka kwa sasa hivi kwanza. Asilimia kubwa sana ya vijana ukimwambia mimi nimeokoka, anakuona kama umechanganyikiwa na unaigiza, unapoteza muda wako. Lakini mimi najua ndani ya moyo wangu na Mungu wangu ninachofanya namaanisha, na siangalii wala sisikilizi maneno ya watu.
Yeah. Kwa unaimba kwa sababu umeokoka ama ni kwamba unaimba kwa sababu una kipaji cha kuimba? Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kanisani kwa sababu ana sauti nzuri. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kwenda tu pale kanisani kuonyesha kwamba mimi naimba, lakini akitoka ni kwamba yani yeye hafanyi yale matendo ya Kikristo, hafanyi yale matendo yale pale. Wewe nini ambacho kinasababisha mpaka upo hapo?
Mimi naimba kwa sababu nimeokoka na ni huduma yangu ya uimbaji.
Amen. Ah, okay. Basi sawa. Badilisha na wenzako, marafiki zako, yani kiroho naambia kuna marafiki zako mmoja hivi unawapenda, inabidi waingie na wenyewe, ila hawajaingia bado. Hiyo ni nimeoteshwa kiroho. Karibu sana hapo mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pendo Isaka, nimeokoka na mpenda Yesu, natokea Mji Mwema.
Yeah. Ya tatu sauti.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Yeah. Twende hapo mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jemima Ndalu, nimeokoka na mpenda Yesu.
Sauti ya ngapi unaimba?
Ya pili, ya kwanza naimba, hata ya tatu naimba.
Haya. Sawa. Tena mwalimu. Si ndio?
Ndiyo.
Mwalimu. Twende kazi mwalimu, unaitwa mwalimu nani?
Mimi labda nijitambulishe kwanza kwa majina yangu. Naitwa Violet Msigala, ni mwalimu wa kwaya hii na pia ni mama mchungaji wa kanisa la Church of God in Tanzania pale Mji Mwema.
Yeah. Amina. Yeah.
Amina.
Akina Msigala ngoga naimba sana, akina Msigala sehemu wanakotokea najuaga ni waimbaji sana. Ni wapi umetokea?
Sasa Msigala ni jina la mume wangu, ila mimi nikijitambulisha kwa majina yangu, yani kama huko nilikotoka, yani kwa sababu ni si mama mchungaji wa Sasa jina la baba ni Mkilima.
Aha. Mchungaji. Sio bebe jina la baba Aha.
Kilima.
Mkilima.
Na umesomea hii kitu au ni kwamba ni kipawa tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama mchungaji?
Sijasomea, ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Yeah. Na nyimbo hizi unaandikaga nyewe wenyewe ama ni kwamba kuna vitabu ambavyo vimewaongoza?
Nyimbo hizi unajua kipaji kama kipaji ambacho Mungu anakupa, anakuwa anakupa na namna ambayo utatunga zile nyimbo. Kwa hiyo hatutungi kwenye vitabu. Ila wakati mwingine ni ufunuo wa Mungu amekupa, unapewa nyimbo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo endelea mimi nalia na vijana. Unajua kanisani wanakuja vijana, wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo tafadhali tuwabebe vijana wengi sana waje kumtukuza Mungu katika njia ya uimbaji. Tunaamini mtaani kuna vipaji vingi, lakini kwa katika muda ambao wao wanajitoa sana kwenye vitu vingine, tofauti pia katika upande wapo wa pili. Kwa hiyo tafadhali, kwa sababu mna picha, mna experience ya kutosha, mnajua namna gani ya kuwashawishi hawa kuweza kuwakamata. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa sababu tukitengeneza kijana sasa hivi ambaye kwa mfano hawa ambao wanaimba hapa, manake baadaye na wenyewe watatengeneza watu wengine na tutatengeneza kizazi kizuri sana, mama mchungaji.
Ndiyo. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Si ndio? Msiweke sheria ngumu makanisani. Kuna hii hali ambayo ipo ya vijana tukikaa, ama vijana pia jinsi ambavyo wanaleta pia, sisemelei kama ni malalamiko, lakini pia maoni kwamba tunatamani kwenda makanisani, lakini kanisani huko kuna sheria ngumu sana ambazo sisi tupo kwenye umri wetu, lakini na mambo yamebadilika, lakini hizi sheria zinatushinda. Mfano, naweza kuambia bwana, hutakiwi kunyoa hivi. Nje ya kunyoa ambao hutakiwi kutengeneza nywele hivi. Yeye akijiangalia anatamani kuja, lakini ndio vile sasa kazidiwa sasa na hiyo hali. Hawa watu vipi tunaweka katika kundi gani ili tuweze kuwaingiza kanisani mdogo mdogo na tuweze kuwabadilisha baadaye waje kusimama vile ambavyo sisi tunataka, na kuliko kuwatenga na kusema kwamba wewe huwezi kuingia kanisani
Sasa sisi hatuwatengi vijana kwa sababu hata Paulo mwenyewe alisema kwamba ukitaka kwenda, yani ukitaka alienda kwa, yani alifanana na watu ili awavute wale watu kwa Yesu.
kabisa.
Unaona? Ukitaka kumvuta kijana, ina maana kijana anapokuja kanisani usimwekee masharti kwamba wewe utakiwa uwe hivi, utakiwa uwe hivi, kwa sababu Mungu anataka maisha yule kijana ambadilishe. Anapoingia kanisani, anapokutana na lile neno sasa, lile neno linambadilisha taratibu.
Yeah.
Unajua unaweza kumwambia mtu kwamba acha hiki, anaweza kwa ile hofu akaacha, lakini ndani yake bado vile vitu anaishi navyo.
Yeah.
Unaona? Lakini mtu anabadilika kutokana na neno. Anapokaa na kusikia neno la Mungu kwa zaidi sana, neno la Mungu kwa zaidi, kwa hiyo anaendelea kubadilika taratibu, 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 unakuta anaacha.
Taratibu.
Ni kama vile vijana wangu walikuwa wamesema kwamba sisi tulikuwa tuko hivi, tulikuwa tuko hivi, mtu anaweza kaja yuko hivi, lakini ile neno anapopokea linambadilisha yule kijana, anakuwa katika hali nzuri. Alikuwa vibaya, anakuwa vizuri.
Amina. Yeah.
Kwa ile neno linambadilisha mtu.
Yeah. Kwa vijana msiogope, nenda vile ambavyo, kwa sababu umeamua, nenda vile ambavyo upo. Usiigize. Tuna hii changamoto ya watu wanatuigizia makanisani vijana. Yaani kijana anakuja kwa sababu babake anasali, mamake anasali, kwa anakuja kimaigizo. Akitoka pale anaendelea na mambo yake. Kwa kumbe unaweza ukaenda na ukimwangalia yuko safi, unasema kijana wa mfano yule. Lakini kumbe kuna mtu ambaye anatamani kubadilika kweli, ila ndo bado mazingira yanamforce kuwa vile ambavyo yupo. Kwa kama kijana usijiigize, nenda vile, watakaa na wewe, watakushauri namna gani ya kuishi, mwisho siku unasimama, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo, kweli kabisa.
Kwa hiyo tuna mambo mengi sana kuendelea kujifunza. Twende kwa kijana wangu pale. Huyu anakuwa mpiga kinanda, mpiga ngoma, yaani lazima kuna kitu special yuko nacho huyu. Maono yamekataa. Ngoja jitambulishe afu niambiwe ni nani.
Majina naitwa Fred Juma Sabaya.
Sabai.
Okay.
Wewe ni nani?
Mimi kwenye kwaya
Kwenye kwaya. Unaimba sauti ngapi?
naita tu naimba zote.
Unaimba zote. Okay. Na kucheza pia ndio unaongoza.
Nacheza sana, nacheza kote.
Umeona sasa? Yaani lazima, yani jinsi iwe mtazama tu nikiona kuna kitu special ambacho yupo nacho. Mwalimu, sijaona mtu wa sauti ya 4 hapo. Kwamba kwa yenu inajipanga mpaka sauti ya 3 tu.
Sauti ya nne, sisi kwa yetu ina sauti ya tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Muziki unakuwa umekamilika.
Sauti ya nne ina ile bezi ile. Kuna Sisi lakini ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba nyimbo zetu sisi ziko katika ile mfumo kama wa bendi.
Yeah. Ah.
Mfumo kama wa bendi hivi. Kwa hiyo ina sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Okay. Kwanza pia patikana wa nne ya nne.
Yaani haina shida.
Yeah,
Kuna nyimbo na nyimbo ambazo tunaweza tukaweka sauti ya nne.
Aha.
Zipo.
Kwa ndio nilikuwa naitafuta hiyo sauti ya nne alitenda.
Ya nne. Kuna albamu yetu ya pili kuna mwimbo mmoja hivi na sauti ya nne ipo.
Sasa mwalimu, sijui utanichagulia wimbo gani kabla sijawatoa hapa, lakini natamani sote tusimame alafu mtuchapie wimbo mmoja hata kama ubeti mmoja na chorus, yani tu enjoy tu, yani tupate ili watu wanaotutazama sasa hivi kama wanataka kuja kujiunga na wenyewe waone ile ladha kwamba nikienda licha kwamba nasali na abudu, lakini naburudika kwenye hii hali. Kwa sababu hii sio kazi, hii ni kwamba unajitolea, lakini pia unafurahia kumwimbia Mungu. Sijui mnajipangaje hapo, alafu mtuchagulie wimbo. Mimi nakaa huku nyuma huku tuone namna gani inavyokuwa. Hii ndio Dodoma TV ambao unaitazama saa hii, inaitwa Benedict Ngelangela. Asanteni, mbarikiwe wote ambao mnatuandikia message zenu. Nambari yetu ni 07 42 60 60 93, 07 42 60 60 93. Naitwa Mtumishi Ngelangela. Hello we. Haya. Ka ka ka.
Jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina yeye laweza yote. Jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina laweza yote. Jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lololo laweza yote. Jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina laweza yote. Vipofu wanaona kwa jina lake Yesu, jina yeye laweza yote. Jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina laweza yote. Laweza yote jina, laweza yote, laweza yote jina la Yesu, laweza yote, laweza yote jina, laweza yote, laweza yote jina la Yesu, laweza yote. Vipofu wanaona kwa jina hilo, laweza yote. Viziwi wasikia kwa jina hilo, laweza yote. Viwete watembea kwa jina hilo, laweza yote. Laweza yote jina, laweza yote, laweza yote jina la Yesu, laweza yote.
Okay. Yeah. Jina la Yesu, jina. Yeah. Hapa ndugu zetu jamani, wanaitwa kwaya ya Maua ya
Ua la Shalom.
Ua la Sharoni.
Ua la Sharon. Jamani, niseme ni asante sana kwa kuweza kufika hapa, mbarikiwe sana. Tumeona video yenu mpya ambayo ndio hii imetoka kuimba hapa, si ndio? Na naamini tena mtatuletea zingine kubwa zaidi ya hata ya hii ambayo mmeleta. Ila pia ni kwamba mweze kupata sponsors kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwenye kazi yenu na iweze kutembea sana. Watu wanawapataje mwalimu msaidizi na mwenyekiti mkaimu?
Sawa. Kwa kweli namna ya kutupata sisi, tuna akaunti yetu YouTube. Ukiingia kwenye akaunti ya YouTube kama una simu kubwa, kwa hiyo andika Ua la Sharoni kwaya. Kwaya ile ya Kiingereza ile choi ile. Kwa ukiandika tu pale Ua la Sharoni kwaya, ukiingia mara moja utatupata hapo, utaona kuna hii nyimbo yetu ya Ua la ya jina la Yesu utaipata hapo. Kwa hiyo ningependa kuwahamasisha watu kwa sababu sisi kama tulivyosema kwamba hatuna masponsa wote. Tunapambana wenyewe, tunajichangisha shilingi mbili tatu, ndo kama hivyo mlivyoona kazi tumeifanya hivyo. Kwa hiyo hatuna mtu wote wa kutusupport. Kwa hiyo kama kuna mtu wote ambaye atahitaji kufanya kazi na sisi, atahitaji kutusupport kwa namna yote ile, tunamkaribisha. Tuko tayari kutumika kwenye mikutano, kwenye matamasha mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana. Tuko pamoja na nyinyi na sisi tuna kazi yetu kupeleka Injili. Tunawaomba ndugu zangu mtuweze kutusupport ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele.
Amina.
Amina.
Bwana, karibuni tena kwa mara nyingine. Na najua tena mkija mnakuwa mmetuletea video zingine sana nyingi za kutosha, na tunaendelea kuenjoy kwa kuweza kulitangaza jina la Bwana, si ndio maana yake?
Asante sana. Kabisa kabisa. Ndio, ndio. Amina. Ndio, ndio.
Yeah, na mkija siku nyingine najua mtakuja wengi zaidi.
Kabisa kabisa.
Hata kanisa zima likiwa linaimba sawa.
Yaani itakuwa vizuri.
Sio? Bwana asante. Bwana, video yao ndio hii hapa ambayo umetoka kuitazama na umeona pia na wao pia wakiwa wanaimba.
Asante sana.
Hii hapa Dodoma TV. Kwa hiyo endelea kuwa unaichagua mara kwa mara, endelee kusikika na kutazamika pia hapa kupitia Dodoma TV. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, asanteni. Tunakwenda break fupi, then baada hapo tutarejea kwa ajili yako, na tuko pia na wasanii wengine ambao wanafuata hapa katikati. Asante. Yeba.